Aliyekuwa Mwakilishi wa Kike wa Kaunti ya Kirinyaga, Wangui Ngirici, ameelezea kusikitishwa kwake na ongezeko la visa vya kupotea kwa watoto kote nchini, huku akishutumu serikali kwa kushindwa kuingilia kati na kutoa majibu kuhusu swala hilo. Ngirici amesema kuwa takwimu za Wizara ya Jinsia na Huduma za Watoto zinaonyesha kuwa takriban watoto 23 wanapotea kila siku kaunti ya Kirinyaga, maeneo ya Mwea na Ndia ni miongoni. Ametoa wito kwa mashirika ya usalama kufanya uchunguzi wa kina na kutaka wazazi kuwa waangalifu.
Niseme tu.
Tunapotea sana, na serikali imesema ati tunaweka exaggeration kwamba watoto hawapotei. Nataka kuambia, nimesikia Mwea watoto wamepotea kila siku kwa TV, watoto wanapotea. Tafadhali tuombee wazazi na nyinyi wazazi, watoto, mtoto akienda shule, jichukulie mtoto wako na umake sure ama kuna mtu anamchukua, sababu hatujui wanapelekwa wapi. Maybe in future tutakuja kujua watoto wanapelekwa wapi, but for now watu wachunge watoto wao, si ndio? Na serikali nayo wawache kutuambia kwamba ati Ministry of Education ndio itaenda kuangalia zile mashule ambayo zilimechomeka ati wafanye audit. Serikali yenyewe ndio inaendaga kupea hizo mashule license. Wale watoto ambao wamechomeka wamechomekea kwa mashule ambazo zimekuwa cleared na serikali. So the first thing is the government cannot go to investigate itself. Let them get an independent body ifanye hiyo kazi. Ndio hata kama ni bodi ya kanisa ikuje ifanye hiyo kazi, iangalie ile mashule ambayo haifikishi zile viwango zinafaa, because we have had three schools watu wamechomeka, watoto wamekufa, and reke ndimwire guti undu uruo kama kupoteza mtoto, si ndio?